Wadigo ni moja ya kabila linalopatikana nchini Tanzania. Ukiwa nchini Tanzania, kabila hili la Wadigo linapatikana katika mkoa wa Tanga. Kabila la Wadigo ni moja ya kabila lenye kuthamini na kutunza sana tamaduni zao. Kabila hili ni la Kibantu waliopata kufika maeneo ya Udigo hata kabla miaka 500 na hata kwenye miaka 900 mpaka 1000, kipindi ambacho wageni kutoka mashariki ya mbali walikuta wenyeji wa maeneo ya pwani wakiwa na mahusiano ya kibiashara na Wadigo. Kwa namna hiyo, Wadigo walikuwa moja ya sehemu ya biashara ya wakati huo. Haikuishia hapo, hata kwenye miaka ya 1800, kipindi cha kuanzishwa kwa ukoloni barani Afrika, Wadigo ni moja ya watu waliofikiwa na wageni hao ambao ndio wakoloni. Na wakati wa ukoloni wanaingia maeneo ya Wadigo, walikuta Wadigo wakiwa na maisha yao na uongozi wao, na hata wakiwa wanaandika habari za watu na maeneo hayo waliwatambua kama Wadigo. Ukweli ni kwamba kabila hili la Wadigo lina historia kubwa sana, lakini kwa kuwa mkoa wa Tanga kuna makabila mengi ambayo yametoka katika kabila moja ambalo ni Wazigua. Hivyo asili kubwa ya historia ya Wadigo ilimezwa na Wazigua kwa upande fulani hivi. Kwani tunapozungumzia mkoani Tanga, tunazungumzia Wazigua ambayo waligawanyika katika makundi yake yasiyopungua matano, yaani Wazigua wenyewe, Wasambaa, Waluvu na Wabondei. Kwa mujibu wa masimulizi ya wazee wa baadhi ya wataalam kama wakina Nkondokaya na Kayamba, walisema kuwa Wadigo wanatokea Hama, wanaishi nchini Tanzania na wengine wanaishi nchini Kenya, hasa maeneo ya Magodi na Shungwaya, na walihama huko na kuja Tanzania kutokana na vita vilivyowahi kutokea kwenye miaka ya 1700. Vita hivyo vilikuwa vikihusishwa koo mbalimbali za Wagala na makabila mengine ya huko Kenya, hasa hasa kabila la Wakamba na bila kusahau vita vya Waturkana na Wadandi. Asili ya kabila hili la Wadigo linazua mijadala mingi sana. Mijadala hiyo inazuka kwa kuwa tumetokea masuala mengi juu ya asili ya jina Wadigo. Lakini tukirejea maandiko ya Nkondokaya na masimulizi ya wazee mbalimbali huko Tanga, wanasimulia kuwa neno Wadigo linatokana na jina la mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Digo au Dibwa, na inasimuliwa kuwa mtu huyo alikuwa maarufu sana, na hata siku alipokufa watu waliamua kupaita eneo hilo kwa Mdigo, na hivyo wageni wa watu wengi waliotambua watu wa maeneo hayo kuwa ni Wadigo, wakiaminisha kwa yule mtu maarufu. Hivyo jina hilo likakuwa na kuenea na hata watu hao walijitambulisha kwa majina hilo. Hivyo miaka baadaye kutambulika kwa jina la Wadigo, ikimaanisha kuwa ni watu wanaopatikana eneo la kwa Mzee Digo, na kwa kuwa watu hao walikuwa wanaishi pamoja na mila na desturi zao zinafanana, wakaamua kuitwa Wadigo. Na hata wageni waliofika hapo waliandika hivyo, na hata wazee husimulia hivyo kwa watoto wao. Kumetokea masimulizi mengi juu ya asili ya jina hilo Wadigo, lakini kurejea maandiko hivyo miaka baadaye kutambulika kwa jina la Wadigo, ikimaanisha kuwa ni watu wanaopatikana eneo la Mzee Digo. Hapo historia ya Wadigo haina la ziada. Kumbuka msimulizi na mwandaaji ni mimi Fatna Suleimani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.